Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Hoja ya Mheshimiwa Zainab imekwisha, mwenyewe ameshakubali, amerudisha shilingi ya waziri. Mheshimiwa Salome,
Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Salome malizia.
Kuhusu utaratibu mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kuhusu utaratibu kabla ya nani? Kuhusu utaratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa, nasoma kanuni ya 122(5). Sawa? Ambayo nasema kwamba 5 na 6 hoja ikishatolewa wabunge wanachangia hoja ya kuondoa shilingi ambayo imechangiwa kwa muda usiozidi dakika 3. 6 inasema waziri anayehusika atapewa nafasi ya kutoa majibu ya hoja hiyo. Sasa wabunge, hoja ametoa Mheshimiwa Katimba, wabunge wamechangia hoja, expectation ilikuwa waziri ajibu, atoe commitment, huo mswada unakuja lini? Sasa tena mwenyekiti ukianza kumjibia waziri inakuwa mambo hayajakaa vizuri.
Mheshimiwa Halima, naomba ukae, nimeshakuelewa.
Naomba kanuni basi ifuate.
Haya, Mheshimiwa Halima Mdee, kanuni ya 122 hiyo hiyo, kanuni ndogo ya 7, muhitimishaji wa hoja ni mwenyewe mtoa hoja na ameshahitimisha. Mheshimiwa tayari Zainab, hiyo ndio nimeshamaliza kifungu ndio hicho.
Huwezi kwenda 7 kabla ya 6.
Kwa hiyo tunamaliza. Mheshimiwa Salome endelea. Mheshimiwa Salome umeghairi au? Haya, endelea.
Mheshimiwa umeniita? Asante sana.
Ndio nimekuita uendelee umalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa kabla sijaanza nimuombe tu Mheshimiwa Waziri kwa busara imuongoze akasome kifungu cha 13 kifungu kidogo cha pili cha Basic Rights and Duties Act, atapata majibu kwamba anachokifanya kwenda kwenye maoni anapuyanga. Hoja hii tayari kwa ishajifunga yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu hasa hapa nataka kushika shilingi ya waziri, na kama sitaridhishwa nitashika shilingi ya waziri, ni kuhusiana na sheria za habari zote kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alieleza kwamba Aprili alipoingia tu madarakani alieleza kwamba sheria za habari zikapitiwe na vifungu vyote vinavyobana vyombo vya habari na wanahabari vibadilishwe. Julai 28 Mheshimiwa Rais pia alikutana na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu, akasisitiza hilo. Disemba 17, 2022 Mheshimiwa Nape Nnauye alikutana na wadau kuhusiana na mambo ya sheria za habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, to my surprise, kilichonishangaza Februari 10 mwaka huu serikali imeleta muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali. Kwenye muswada ule wameleta mabadiliko ya sheria ya huduma za habari na wameleta vifungu wanavyotaka kuvibadilisha ni 8 tu kati ya vifungu 35 ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Habari alikaa na wanahabari kongamano kubwa la kitaifa wakakubaliana watakuja kuvibadilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameleta vifungu 8 tu kati ya vifungu 16 ambavyo Mahakama ya Afrika Mashariki ilisema vifungu hivyo ni batili, viko kinyume na mkataba wa Afrika Mashariki, vinakiuka haki na uhuru wa habari na wanahabari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa hoja Mheshimiwa Salome, toa hoja.
hoja naomba nipate ufafanuzi wa waziri. Hivi ni kwa nini wanawahadaa wa Tanzania hasa wanahabari juu la swala la mabadiliko ya vyombo vya habari na wanahabari wametuletea nusu mkate ambao utaingia uko kwenye ngazi ya kamati na utaingia ndani ya bunge hili hivi karibuni, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano ya serikali na wananchi.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa, kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Nisiporidhika nitashika shilingi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa instrumenti ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, masuala yote yanayohusu vyombo vya habari na sheria zinazohusu masuala ya taasisi zote za habari zimewekwa kwenye wizara nyingine husika na sio wizara hii ya Katiba na Sheria. Kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utaratibu huo naomba tu kumkumbusha Mheshimiwa mbunge kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha kanuni zetu za Bunge, mbunge anatakiwa kuzungumza mambo ambayo yako kwenye mjadala ulioko sasa. Na kifungu hicho cha 71 kifungu kwanza sema mbunge hatazungumzia jambo ambalo sorry, sio cha kwanza, kifungu kimoja cha kwanza ambacho kinasema kifungu kidogo cha D hatazungumzia jambo ambalo haliko katika mjadala unaoendelea sasa. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti kushauri tu kikao chako na wewe utupe mwongozo wako, kwa nini jambo hili lisisubiri kule ambako Mheshimiwa Rais ameweka instrumenti za sheria hizo na usimamizi wa vyombo na taasisi hizo za habari.
Haya, waheshimiwa wabunge, baada ya mwongozo huo nisikize mimi sasa. Kwa hiyo baada ya mwongozo huo aliotoa na kanuni aliyosoma, hoja yako haina mashiko kwa sasa hivi. Tuendelee katibu.